Karibu katika habari za kimataifa zinazosomwa kwako na mimi Chris Moshi. Tuanzie huko New York, Marekani. Trump amekashifu Umoja wa Ulaya katika mkutano wa Davos. Rais wa Marekani Donald Trump amekashifu Umoja wa Ulaya wakati wa hotuba yake kuu ya kwanza kwa hadhira ya kimataifa tangu aanze muhula wake wa pili katika ikulu ya White House. Katika hotuba ya takribani saa moja kwa viongozi wa kibiashara na kisiasa waliokusanyika katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos, Uswizi, Trump alisema Marekani itatendewa yasiyo ya haki na mabaya sana na Umoja wa Ulaya kutokana na sheria zake za biashara na biashara kwa ujumla. Trump alisema hatavumilia nakisi ya biashara ya Marekani na Umoja wa Ulaya na pia aliushutumu umoja huo kwa kukataa kununua bidhaa za kilimo na magari kutoka Marekani. Na sasa tuangazie huko Burkina Faso. JNIM yadai shambulio baya kwenye kambi ya kijeshi na mji wa Seba. Kikosi cha jeshi la Burkina Faso kilichopo Seba kaskazini mashariki mwa Burkina Faso ndicho kimelengwa na shambulio kali ambalo limesababishwa kuuawa kwa watu kadhaa na kuwajeruhi wengine wengi. Kulingana na vyanzo kadhaa, shambulio la Seba, mji mkuu wa mkoa wa Yagha katika jimbo la Salehe nchini Burkina Faso, lilianza karibu saa 8 mchana siku ya Jumatano Januari 22. Shambulio hilo lilidumu saa kadhaa. Kwanza lililenga kambi ya jeshi iliyoko nje ya mji kabla ya washambuliaji hao kuvamia mji huo. Raia 7 waliuawa katika mji huo ikiwa ni pamoja na mwanamke na watoto wake 4 waliochomwa moto katika hema lao. Taarifa hizo zimesemwa na chanzo cha ndani, huku kikiongeza kwamba kituo pekee cha mafuta huko Seba na kituo cha matibabu kitengo cha upasuaji pia vilichomwa moto na wanajeshi wapatao 20 waliuawa. Na kwa kuhitimisha, Rais Tshisekedi aitisha vikao vya usalama kutathmini vita. Rais Felix Tshisekedi amekatiza ziara yake nchini Uswizi ambako alikuwa akihudhuria kongamano la kiuchumi ulimwenguni mjini Davos. Tshisekedi alirudi Kinshasa siku ya jana jioni na kuitisha mkutano wa dharura wa usalama ili kujadili kuongezeka kwa vita huko Kivu Kaskazini. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Waziri Mkuu Judith Suminwa na Waziri wa Ulinzi na yule wa Usalama wa Taifa. Ikulu ilisema Rais Tshisekedi alitarajiwa kuitisha mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi siku ya Ijumaa utakaofuatiwa na ule wa Baraza la Mawaziri. Hatua muhimu zilitarajiwa kutangazwa kufuatia mkutano huo kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu. Na hiyo ndio tamati ya habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.